Mimi nakuhitaji. Nakuhitaji wewe na hicho kiumbe kilicho katika tumbo lako.
Mpenzi, naomba unielewe. Tumefanya makosa. Nahitaji kusahihisha. Najua ni dhambi kubwa naenda kutenda.
Asante mke wangu. Fly basi kidogo.
Sikudhani yatakuwa haya. Oh, ni sababu gani hii mapenzi unaumia? The pain of love, the pain of love. Bora ungesema itakuwa hivi, umeondoka. Nilikupa muda, nikakupa moyo, na wewe nilidhani utakuwa wangu wa maisha, sikudhani yatakuwa haya. Oh, ni sababu gani hii mapenzi unaumia? Ni sababu gani hii mapenzi unaumia?
Kaka vipi, mbona usiku sana? Shida nini?
Samahani ndugu yangu. Kiukweli sipo sawa. Kuna mambo ambayo yananisumbua sana kichwa changu. Nahitaji kuzungumza na wewe. Naomba tuingie ndani mara moja.
Tuingie ndani? Kaka, humu ndani yupo shemeji yako. Na ni usiku sana sasa hivi. Fanya kesho tutazungumza. Nenda kapumzike.
Nielewe basi, Patrick, siko sawa. Okay, hata hapa panatosha. Naomba unisikilize ndugu yangu.
Kaka, haiwezekani. Shemeji yako nimemwacha ndani. Hivi unafikiri atafikiria nini? Kaka, we nenda nyumbani. Alafu kesho asubuhi nitakuja tuzungumze.
Sawa kaka. Mimi naondoke. Tutaonana kesho panapo majaliwa.
Wala usijali kaka. Karibu tena.
Hamna shida, utamsalimia shemeji.
Vipi? Na mbona kama amesikia sauti ya Thomas?
Ndio ni yeye.
Atakuwa amefuata nini saa hizi usiku? Na mbona hajapiga hata simu?
Mimi sifahamu. Inabidi tuongeze umakini. La sivyo mahusiano yetu hayatafika popote.
Usijali kipenzi. Nitakuwa makini zaidi. Pole.
Asante.
Basi tuendelee.
Kumesha kucha sasa. Mimi nataka kuondoka. Na ile ulioniomba tayari nimeshaipata.
Asante baby. Lakini tutaishi maisha haya mpaka lini?
Naelewa unavyojisikia kipenzi. Lakini nataka ujue kitu kimoja tu. I love you so much. Lakini mimi bado sijajipata, inalazimu ni fight usiku na mchana ili nitimize mahitaji yako ya msingi. Ni huu ubizi wa kazi tu ndo unanifanya niwe hivi, si vinginevyo.
Naelewa baby, ndio unapambana, lakini pesa pekee hazitoshi kuonyesha upendo wako kwangu. Wakati mwingine nahitaji kuwa karibu na wewe. So muda wote busy tu busy tu busy tu kweli.
Maisha ya mjini ni vita mama. Inalazimu nipambane usiku na mchana. Na sasa nimesahau, wewe unatakiwa ule, uvae vizuri. Kwa tusipohangaika mjini hapa, oho, tutachekwa. Mimi nadhani niondoke sasa. Bye.
Uko vizuri? Ehe, na vipi kuhusu jambo letu?
Jambo gani?
Sonia, unataka kuniambia ufahamu jambo gani eh?
Chiko, samahani kwa kila kitu. Naomba uelewe kuwa mimi na wewe hatuwezi kuwa pamoja kama zamani. Na ukizingatia kwa sasa mimi ni mjamzito na ujauzito wa mwanaume mwingine. Hilo swala litakuwa ngumu sana kwangu.
Bora ungesema itakuwa hivi, umeondoka.
Ni sawa ni mjamzito, lakini hiyo sio shida kwangu, na nadhani unalifahamu hilo. Kwa hiyo mimi nipo tayari kulea, nitahudumia kila kitu, wala hamna shida kwangu.
Sikudhani yatakuwa haya.
Utanisamehe sana. Siwezi kuruhusu hilo swala litokee, ili hali baba mtoto wangu yupo. Elewa kuwa mimi na wewe hatuwezi kuwa pamoja tena.
Bora ungesema itakuwa hivi, umeondoka.
Sonia,
Nilikupa muda, nikakupa moyo, na wewe nilidhani utakuwa wangu wa maisha. Sikudhani yatakuwa haya. Oh, ni sababu gani hii mapenzi unaumia? Ni sababu gani hii mapenzi unaumia? Ah.
Sasa mpenzi, mimi acha niondoke.
Asnati, hakikisha leo leo huu ujauzito unautoa. Inapaswa tuwe na mapenzi yetu.
Nadhani unajua ni kiasi gani naumia napokuona na mimba ya yule mpuuzi. Tena ufanye haraka iwezekanavyo.
Unajua pamoja na kwamba natamani kuitoa, lakini ni hatari sana. Yaani kiukweli naogopa.
Ni hatari. Hivyo unanisikiliza au nisikilize kwa makini? Kama hutotoa huo ujauzito, leo ndio itakuwa mwisho wa mahusiano yetu. Naomba ulielewe hilo. Sawa?
Basi sawa. Mimi nitafanya kama unavyotaka. Ili mradi tu nisikuuzi. Si unajua ninavyokupenda eh?
Useme hivyo bwana.
Basi sawa sawa.
Nakupenda penzi wangu wewe, nakupenda sitaki mwinginewe. Chini ya jua ninakujua wewe, unavyong'ara kama nyota ya jaa yajayo yanafurahisha mioyo yetu.
Natamani leo kesho tuoane, tuwe mume na mke. Yeah, nitafurahi. No baby, yaani nakuona kama mwanga unaomulika kwenye maisha yangu ili nisijikwae. Ndio baby. Hamna bwana. Okay, sawa, basi nitakupigia mara moja niongee na dada. Ah, sawa, nakupenda. Sawa.
Nakupenda penzi wangu wewe, nakupenda sitaki mwinginewe.
Hilo penzi mdogo wangu, mbona linakupeleka puta hivyo? Maana nimekuona muda mrefu sana unaongea na hiyo simu.
Dada bwana. Sasa si unajua tena mapenzi. Ukishampata anayekupenda na wewe ukampenda, basi mambo yanakuwa ni hivyo tu.
Awe.
Na muda si mrefu nitakutambulisha shemeji yako.
We. Haya, mimi nasubiri maana ni jambo la heri.
We muhudumu! Muhudumu! We muhudumu!
Karibu bosi wangu. Samahani, nilichelewa tu kidogo, nilikuwa nahudumia wateja wengine.
Wateja wengine wa nini? Wewe unatakiwa unihudumie mimi. Nimeshakwambia lete oda. Wewe unakaa muda mrefu bwana. Ah.
Jamani bosi wangu, nimekuomba msamaha, sitarudia tena.
Wewe mhudumu umetokea wapi wewe? Nyinyi wahudumu wa Njombe mnakuwa mna shida sana. Njombe sio sehemu ya kutoa wahudumu. Ah, wewe mhudumu nakuagiza chuma unaniletea mimi masaa mengi. Eh? Unatakiwa uwe chap. Nikisema weka vitu, naweka vitu mezani. Mimi nataka nipate vitu konki. Unaleta vitu masaa mpaka nasahau. Msamaha wako unaonyesha kabisa wewe ni mwanamke mwenye wivu. Toka! Toka bana wewe. Yeah, this is my destiny. This is what I love. Eh? Si unasemaga tukilewa ndio tunaongea Kiingereza. Mimi ndo nakichapa sasa. Kuanzia leo.
Wow.
Baby, karibu.
Asante.
Mbona umefanya surprise hivyo?
Nimekumisi sana. Kwa nikashindwa kujizuia kabisa, nikasema acha niende.
Asante sana baby. Ehe. Niambie.
Sasa baby. Mimi nina kiu sana. Unajua huko nje jua kali. Kwa hiyo nilikuwa naomba ukanunulie soda ya baridi ninywe, then tutaongea.
Sawa, kwa sababu nilikuwa natoka.
Kwa sababu yangu nikachukue soda nirudi nyumbani. Siwezi kutoka tena.
Jamani, asante.
Basi nisubiri ndani na kuja sasa hivi. Sawa eh?
Aya, utanikuta.
Haya poa.
Na siku zote za maisha yangu, tena na hapa mbele ya Mungu, kuanzia leo wewe ndio unaenda kuwa mke wangu. Nitakupenda kwa hali na mali. Nipo tayari kuishi na wewe kwenye shida na raha, na siku zote za maisha yangu mpaka Mungu atakapotutenganisha, tutakapoelekea futi 6 chini. Na kwa kukudhihirishia hilo, naenda kukuvika pete ili uwe wangu wa halali. Will you marry me? Eh? Will you marry me? She said yes. Amekubali kuwa wangu. Sasa kinachofuata ni mimi kumvika pete ya uchumba ili awe wangu wa halali. Kama mtu ana wivu, nadhani anatakiwa akainyonge. Pete yangu iko wapi? Wewe mhudumu hajaiba kweli? Aha. Hii hapa. Naomba kidole. Eta kidole. Aya. Safi namna hiyo jamani. Nimeshamvika pete mwanamke wangu, mwanamke wa maisha yangu. So kuanzia leo sitaki kukuona umesimama na mwanaume yoyote, na hata mwanamke pia sitaki uwe naye karibu, sababu dunia imeisha. So this is my woman, this is my wife. I love you so much. Let me kiss you. Mwah.
Okay.
Wait, ninywe kidogo. Aisha nikukunywe. Kwa utamu ninaopata kwako, sitamani kama kuna mtu mwingine yoyote atakuja kuupata. I love you so much.
Asnat! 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 Nini? Umefanya nini Asnat? Nini tena Asnat? Eh? Kuna nini?
The pain of love, the pain of love, the pain of love, the pain of love. Bora ungesema itakuwa hivi, ungeondoka. Nilikupa muda, nikakupa moyo, na wewe nilidhani utakuwa wangu